Katika hayo mafunzo mtopewa katika rushwa, najua na kwa nini umuhimu wa taasisi yenu hii ya mahakama ya ardhi. Tukizungumza mahakama ya ardhi, kila mtu anafahamu, hata kama hajui nini wajibu wenu, nini mnafanya mahakama ya ardhi. Mie ndio niko katika wizara hii, ndio nishajua mahakama ya ardhi nafanya nini. Lakini kuna watu ukizungumza mahakama ya ardhi wanasema itakuwa hawa wanashughulikia kesi za ardhi. Maanake moja kwa moja ishaonekana kwamba mahakama ya ardhi kazi yao kushughulikia nini? Kesi ya ardhi. Ukisema mahakama ya watoto, maanake wanashughulikia kesi za watoto. Mahakama ya ubakaji, maanake hii mahakama inashughulikia ubakaji. Kwa hivyo hii jina lake sasa mahakama ya ardhi, maanake mnashughulikia kesi za ardhi. Sasa mnakuwa ndani mule mote mpaka walinzi. Basi ni watu muhimu kwenye ile taasisi. Sio ukafika pale ukasema mimi mlinzi, mimi si karani wa mahakama. Hata we mlinzi, ikifika siku yakija madokumenti yetu yakija kiibiwa yale, kuna kesi zishafikiwa mwafaka, pengine kuna kesi ngumu kali pale zinafanywa kazi, wakaja watu wakasema hebu kamata hichi kitu kidogo, mimi nataka ile faili ya sasa leo yatoweke, yafanywe hivi, yachomwe moto. Maana wewe mlinzi unaweza kufanya kile kitu, na ndio maana nikasema kila mtu ana umuhimu kwa nafasi yake. Lakini kuna watu wanasema barua hii ya wito ipeleke. Kuna watu wanasema mimi sipeleke, najua kesho anaitwa, kitaka nipeleke. Pengine mtu anaweza kumtafuta mwenyewe tu mhusika, bwana kuna barua fulani nimeambiwa nipeleke pale fulani, mimi kama hujanipa kitu kidogo mimi sipeleki hii barua, inaweza ikalala. Maanake hapo unaanza kuona muhimu wa tarishi na yenyewe. Ndio maana nadhani hata kuwekwa mafunzo ya rushwa mimi nafikiri muhimu sana, kwa sababu kwenye taasisi kama hizi, nataka niseme kweli uwazi, kunakuwa kuna vitendo havionekani dhahiri, lakini vinakuwa vinajulikana na watu wanavijua wenyewe kwa wenyewe, wanakuwa wanafahamu, viongozi wanavijua. Kunakuwa kuna rushwa zinatengenezwa ndogo ndogo, lakini mwisho wake hakuna rushwa ndogo, mwisho inakuwa kubwa. Maana ukiwa mfano upeleki barua mpaka upewe kitu kwa sababu tu hii kesi, pengine mimi sitoi ile jalada leo, mimi ni karani sifanyi hivi hivi mpaka mwenyewe aje atoe hichi. Ni makosa na ni matatizo, na mtasikia wenzetu wa rushwa wataeleza rushwa ni kitu gani. Watu wanafikiri rushwa mpaka liwe banda ni hivi, hata kumwambia maneno mimi nitafanya kitu fulani ndio nikufanyie, tayari ushatengeneza rushwa. Kwa hivyo nadhani leo itakuwa pahali pazuri sana mkatulia, mkasikiliza, mkaona kwamba da, kumbe kama tulikuwa tunafanya, mseme sasa hapa ndio pahali pake tunatakiwa tujirekebishe. Lakini pia kwa ambao watakuja kutoa kwa haki za binadamu, binadamu wana haki zao mnajua, lakini kila mtu ana upeo wa kujua. Sasa wakija wenyewe wahusika, na ndio maana wameletwa kama hivi, maana yake wanatakiwa sasa wakuelimisheni nyewe vizuri nini haki za binadamu. Binadamu ana haki tele, anaweza kuja hapa kwa sababu bibi tu mtu mzima katoka shamba kachoka, anakuja kufuatilia kesi yake sasa iko mahakamani, kwa sababu tu humrespect kwa vile alivyo, anakuja unaanza kushout, wewe mimi haijashuka, sishakwambia. Unanyima haki ya binadamu kwa sababu humwambii kwa uzuri, humwambii kwa heshima, humpi nafasi yake kujieleza. Kwa hivyo vitu mimi nadhani haya mafunzo leo nimefurahi kwamba kusikia kumbe mafunzo yenu yamejikita kwenye haki za binadamu na rushwa, kumbe yameletwa pahali sahihi kwa sababu ya hichi kitengo na hii taasisi na umuhimu wake, basi ilipaswa kumbe kuletwa haya mafunzo. Lakini pia niliambiwa kutakuwa na kuna mafunzo ya haki na wajibu wa wafanyakazi, ingawa naambiwa hayatakuwa siku yake leo, lakini walengwa ndio hao hao. Naomba niseme kitu kidogo tu kwenye hii, nitasema sana kwa sababu nimeingia nyumbani hapa. Haki na wajibu wa wafanyakazi. Wafanyakazi tumekuwa sisi, nikisema na mimi sasa, nikisema sisi nimesema zamani kama na mimi mtumishi, tuna tabia moja mbaya sana ambayo inakuwa haipendezi sana kwenye taasisi. Mfanyakazi mara nyingi ni kudai haki tu, penye haki yake yani anasimama kidete, lakini penye wajibu humuoni. Mfanyakazi anaajiriwa na miaka 10 na 20 na miaka 5, unamwambia kitu anakwambia mimi kwa sijui kama huu ndio taratibu. Lakini mfanyakazi huyu anaanza kazi ana miezi miwili, anajua kama yeye haki yake akizidisha masaa alipwe. Lakini ana miaka 3 4, unataka kumchukulia hatua, anakwambia mimi sijui kama ukifanya hivi unafanywa hivi. Lakini ndo nasema tena, narudia, akiingia tu kazini anajua kama ana haki ya kupewa likizo, ana haki nikizidisha masaa ni ile overtime. Sasa hapa ndo unaonekana mfanyakazi anakuwa ana demand tu zile haki, lakini wajibu anakuwa anauacha, kitu ambacho haifai hata kwa Mwenyezi Mungu. Unapopewa mshahara unatakiwa mshahara huo umeutumikia ipasavyo. Unapopewa posho uhakikishe posho lile umelitumikia ipasavyo. Lakini wewe okay, inawezekana ni kweli mfanyakazi amefanya overtime, lakini katika zile siku nyingine zozote ukimuuliza Umefanya nini basi angalau siku yako leo? Kuna watu unaenda kazini mpaka narudi, mwambie leo umefanya nini? Atakwambia nilifagia asubuhi. Kafagia asubuhi, kamaliza, kaingia, kalala, headphone kwenye simu. Tunao watu. Yaani mpaka ndo anatoka. Lakini siku mwambie leo kuna shughuli, tuna mikutano, mtachelewa, mtafagia mpaka watu msafishe, siku ile anakudai overtime. Lakini siku aliyofanyia kazi masaa mawili haisemi. Tubadilikeni, tudai haki lakini na wajibu wetu ndio tunaofanya. Lakini lengine nataka ni waaidhi pia wafanyakazi, tufanyeni kazi kwa uadilifu na sisi. Ikiwa ikitokea bahati mbaya kiongozi hajakufanyia haki yako, unayo haki ya kudai, lakini basi na wewe watendeeni haki viongozi. Nikisema viongozi, maanake taasisi ni viongozi. Unapokuwa hutendea uzuri ile taasisi, maanake na kiongozi ndio hujamtendea, kwa sababu anaonekana na yeye kama hajasimamia, hajui wajibu wake. Ukipata viongozi wakasema basi tena ya siku tatu, sio kwamba leo siku moja tu anaondoa njiani, wanasema siku tatu, maanake sasa resources zinakuwa zinatumika, ikiwa resource fedha, resource watu, ndio kama hivyo wanakuja kukupeni mafunzo, lakini yenyewe nyie kiakili manake pia mnatumia nguvu kuhakikisha kwamba haya mafunzo mnopewa. Kwa hivyo ni wapongezi sana na wao viongozi wenu. Lakini kwa sababu nimeambiwa nije kufungua, na mimi niliambiwa kwamba ni sehemu ya wafanyakazi, mkurugenzi uendeshaji ni sehemu ya wafanyakazi kweli.
Sisi hatuwezi kuingia katika tatizo hili la rushwa. Kila mmoja anaweza kuingia katika ile nafasi yake kwa hali yoyote ile, kwa sababu rushwa haiko kwa mfumo maalum ambao labda ukifanya hivi tu ndo tayari utakuwa umejihusisha na vitendo vya rushwa. Iko katika sura tofauti tofauti, na ndio maana kwamba unakuta pengine anaweza akaingia mtu wa mbali tu, hahusiki na masuala ya fedha ama hahusiki na mipango mingine ambayo inafanyika, lakini unaambiwa huyu na yeye kashiriki katika ama anaingia katika tuhuma ya rushwa. Kwa kuanzia tuanze na huu utangulizi ambao tumesema kwamba rushwa ni miongoni mwa tatizo la kimaadili lenye kuathiri ustawi na maendeleo ya nchi. Tunaposema ni tatizo la kimaadili, kwa maana ya kuwa ni kosa kisheria, na kama ni kosa kisheria kwa mujibu wa sheria namba 1 ya mwaka 2012 ambayo ndiyo inatuongoza, makosa yote ya rushwa yanakwenda katika Mahakama Kuu ya Zanzibar mpaka sasa kwa mujibu wa sheria ambayo tunayo. Aidha iwe hiyo rushwa ndogo ambayo imezungumzwa au iwe rushwa kubwa, lakini tunasema rushwa ni rushwa tu, hamna jurisdiction labda kama kuanzia kiasi gani anaenda katika mahakama ya kwanza ama district ama ende regional court. Kwa hiyo wewe hata ukikamatwa na rushwa ya shilingi 2000, 5,000, ukithibitishwa kwamba wewe umejihusisha na kitendo cha rushwa, basi kesi yako moja kwa moja inaanzia wapi? Mahakama Kuu. Kufuatia ubaya wa vitendo hivi, mwaka 2017 Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ilipitisha na kuanza utekelezaji wa ZISASEC. Tunaposema hii ZISASEC ni Zanzibar Integrated Strategies for Anti-Corruption and Economic Crimes. Ni mkakati shirikishi wa kuzuia rushwa na uhujumu wa uchumi. Ndani ya huu mkakati wenye kuitaka kila taasisi itoe mchango wake katika vita dhidi ya rushwa na uhujumu wa uchumi. Tuna huu mkakati wa mwaka 2017 ambao unatekelezwa kwa muda wa miaka mitano, 2017 mpaka mwaka 2022, lakini utekelezaji wake ulichelewa kidogo, kwa hiyo ulianza 2019, kwa hiyo tunaendelea nao katika utekelezaji. Ndani ya huu mkakati unautaka kwamba kila taasisi iweze kushiriki, kwa sababu katika mkakati kuna kamati hizi mbili, ambayo ni kamati ya kitaifa ya utekelezaji wa huu mkakati. Mwenyekiti wake wa kamati hiyo ya kitaifa anakuwa ni makamu wa pili wa rais, na wajumbe wa kamati ya kitaifa ni baadhi ya mawaziri wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo kikao hiki kinakaliwa kwa mwaka mara mbili, lakini ndani ya mkakati huo huo kuna kamati ya kisekta, ambayo kamati ya kisekta ina Mwenyekiti wake ni mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu wa Uchumi, na wajumbe wa kamati ya kisekta ni wakurugenzi wote wa uendeshaji na utumishi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hao ndio ambao wanatakiwa kuingia, ambao wanaingia katika kamati ya kisekta.
Katika kutekeleza majukumu hayo. Kwa maana tathmini hii itahusisha nini? Itahusisha kwa maana kupimwa ule utendaji kazi wake kwa kipindi cha miaka 3 mfululizo. Baada ya kupimwa na kubainika kwa alama aliyoipata katika tathmini hiyo isipungue chini ya asilimia 65 katika kipindi hicho ili aweze kupata promotion. Na nikizungumzia hapa hii kupandishwa cheo, kwa maana nazungumzia ni kile kitendo cha mtumishi kuweza kupandishwa kutoka daraja moja kwenda daraja jingine ambalo liko juu kuliko hapo alipokuwepo sasa, ambayo hiyo inaenda sambamba pamoja na upangiwaji wa majukumu ya daraja lile kulingana na kada husika, pamoja na kuweza kupata stahiki kutokana na nini na za daraja aliloingia kutokana na hiyo kada aliyopandishwa cheo. Kwa hiyo mtumishi ni haki yake, lakini haki hii haitoki tu, haki hii itatoka baada ya kutekeleza majukumu yako ipasavyo kwa kipindi cha miaka 3 mfululizo baada ya kufanyiwa tathmini ya upimaji utendaji kazi kwa watumishi wa umma. Vile vile katika kutekeleza hayo, mtumishi wa umma ana haki ya kupewa nyongeza mshahara. Tukizungumzia nyongeza mshahara, tunazungumzia annual salary increment. Annual salary increment hizi zinatoka, lakini ili upewe ni lazima utekeleze wajibu wako. Baada ya kutekeleza wajibu wako, sisi tutafanya tathmini ya kuwa je, hicho nilichokitekeleza ndicho. Baada ya kushakuona kama ndicho na tukisha kukubaliana kutokana na kiwango alichokipata kutokana na kuwa ametekeleza vyema majukumu yake, hapo ndo haki yake ataweza kuipata, ambayo haki hii atapandishwa cheo kwa kila mwaka kutokana na ufanisi wa utekelezaji wa majukumu yake. Katika kutekeleza hilo, vile vile mtumishi ana haki ya kupongezwa, kwa maana ya kwamba kupewa tuzo katika kutekeleza majukumu yake, akitekeleza kwa ufanisi mkubwa, kwa juhudi kubwa, kwa maarifa, kwa bidii, kwa juhudi, uadilifu na uaminifu, anapewa kupewa tuzo hii baada ya kuisaidia taasisi yake kuweza kufikia malengo, kama ametekeleza vyema kabisa. Sasa katika kutekeleza hiyo kupewa tuzo mtumishi, taasisi itaona, sababu hili ni swala la taasisi la ndani zaidi. Kutokana na utekelezaji huu, mtumishi huyu tunaweza tukampongeza aidha kwa barua. Si lazima tusubiri tu mpaka iwe tena May Day wafanyakazi nini, hata kwa utaratibu wa ndani tunaweza tukafanya hivyo ili kuongeza ari, ikawa ni chachu ya kuweza kuleta maendeleo zaidi katika utekelezaji wa majukumu, kwa maana ya kwamba ameweza kuisaidia taasisi. Baada ya kusaidia taasisi, je, tunampongeza kwa nini? Tutampa fedha taslimu? Tutamwezesha kwa kumpa barua rasmi, au tutampa certificate kwa ajili ya kuweza kuweka kumbukumbu yake kwa ajili ya kuona taasisi imejali mchango wake katika kufikia malengo ya kutekeleza kwake. Vile vile mtumishi wa umma ana haki ya kukata rufaa. Tunasema haki ya kukata rufaa kwa mtumishi wa umma ambaye hakuridhika na maamuzi yoyote yaliyotolewa na mamlaka yote ile, ikiwa ni miongoni mwa misingi ya utawala bora. Kwa maana mtumishi ana haki ya kusikilizwa, na hili ni swala la msingi kabisa. Kutokana na misingi ya utawala bora, kwa kuhakikisha kila mtumishi ndani ya utumishi wa umma ana haki ya kusikilizwa kama ilivyofafanuliwa katika sheria namba 2 ya utumishi wa umma ya mwaka 2011. Hatua hii ni ikiwa ni utekelezaji wa miongoni mwa hatua za utekelezaji wa utawala wa sheria na kuondosha ukandamizaji Katika maeneo yetu ya kazi. Kwa hiyo mamlaka za rufaa zipo, vyombo vya rufaa katika utumishi wa umma vile vile vipo, kama zilivyoainishwa katika majadueli tunayoyajua katika dini yetu ya katika nini ya utumishi wa umma ambayo imefafanua mamlaka moja badala ya nyingine. Kosa hili baada ya kusha kuidhinishwa hapo na utaratibu wa kukata rufaa utachukua muda gani, kama ilivyoainishwa katika sheria ya utumishi wa umma. Vile vile haki ya kupewa mkataba wa ajira. Mtumishi wa umma anapoajiriwa na haki ya msingi sana ya kupewa mkataba wa ajira. Mtumishi wa umma anapaswa ajaze mkataba wa ajira ambao hulazimika kuweka saini ya pande mbili, yaani mwajiri akiwakilishwa na mwakilishi wa taasisi na vile vile mwajiriwa kabla kuanza kazi. Yaani kama utakuwa hujapata mkataba wa ajira, manake wewe tutasema si mtumishi. Manake utumishi unaanzia hapo. Kwa hiyo tunasema kwamba mkataba wa ajira ndio msingi wa masharti na makubaliano ya ajira kama inavyoelekezwa katika kifungu cha 61 mabano 2 cha sheria namba 2 ya utumishi wa umma ya mwaka 2011. Manake kama utakuwa huna, manake hata hiyo kuthibitishwa kwako utakuwa huwezi ukathibitishwa kwa sababu utakuwa hatuna document, proper document yote ya msingi ya kuweza kukufanya wewe tukaweza kukuthibitisha kazi ambayo mtumishi anapaswa kuthibitishwa baada ya kutekeleza, baada ya tathmini kufanyika, akaonekana utendaji wake ni mzuri, ataweza kuthibitishwa. Na kama utendaji wake utakuwa mzuri, maana yake ni ile extension ya kipindi cha miezi 6 pale atapewa kwa ajili ya kusubiri tathmini nyingine ambayo kama tutaridhika naye tutaendelea naye, kama hatukuridhika naye maana yake mkuu wa taasisi ataishauri mamlaka inayohusika, kwa maana tume au bodi za tume za taasisi za kuweza kuchukua kwa mtumishi huyu. Haki ya kupewa kiinua mgongo. Sheria namba 2 inatoa ufafanuzi katika kifungu 59 cha sheria namba 2 ya mwaka 59 mabano 1 inatoa ufafanuzi kuhusiana na haki ya mtumishi baada ya kustaafu kazi kisheria, ikiwa ni masharti ya msingi ya kupatiwa kiinua mgongo na masharti ya malipo ya uzeeni. Hiyo vile vile ni haki yetu ya msingi. Lakini tulisema msingi wa yote haya ni lazima tuweze kutekeleza vyema majukumu yetu ipasavyo. Kuna haki nyingi ambazo katika utumishi wa umma mtumishi anaweza kupatiwa. Lakini katika kutekeleza hivyo maana ni kutekeleza. Kwa mfano, kuna haki ya mtumishi kuweza kupewa kulipwa malipo ya overtime. Na hapa jamani, tusikilizane vizuri kabisa. Utaratibu wa malipo ya overtime si mtumishi anoamua kama nitabaki au nitakuja jioni au nitafanya kazi kesho. Inaanzia hapo. Nafikiri tutafahamiana. Mtumishi ili ulipwe overtime lazima mkuu wa taasisi abariki kuwepo kwa watumishi hao. Tafahamiana eh? Si tunaamua sisi au mimi nasema nakuja tu weekend nitabaki mpaka saa 1 usiku, si mimi kisha nakuja kuandika nilipo. Tunafanya kazi zaidi kimazoea, tunakwenda hivyo, lakini utaratibu wa kisheria hauko hivyo. Utaratibu wa kisheria hauko hivyo. Kifungu 57 kimetoa ufafanuzi mzuri sana. Ufafanuzi mzuri sana kuhusiana na taratibu mbalimbali za malipo katika, na bahati nzuri si taratibu, hata formula imewekwa pale ambayo ikifanyika katika saa za ziada kwa siku za kawaida, katika siku za kazi na siku za holiday, siku za mapumziko, utaratibu wake ukoje katika ulipaji.
Na imetoa ufafanuzi vile vile, hata mkuu wa taasisi akitoa, maana yake inatakiwa isizidi masaa 3 katika kutekeleza jukumu hilo. Vile vile kanuni ya utumishi wa umma inatambua vile vile uwepo wa stahiki na maposho mbalimbali, alimradi maposho hayo yao yamefuata utaratibu wa kiutumishi, kwa maana yanatambulika na serikali na yametolewa na afisi ya utumishi wa umma, kwa maana ya harmonization. Isiwe kuna maposho fulani ambayo hata serikali hawezi kuyatambua, hiyo italeta vurugu. Na hata vile vile hata utaratibu kikanuni upo wa masuala ya kazi maalum iliyofanyika. Kwa hiyo haya ni mambo ya msingi ya kuweza kuzingatia. Vile vile katika kutekeleza majukumu yetu tuna haki yetu ya likizo ya uzazi. Kanuni ya 61, likizo bila malipo, kanuni ya 63. Likizo ya uzazi. Lakini tukumbuke kwamba mtumishi ambaye alikuwa hajathibitishwa, mtumishi ambaye alikuwa hakuthibitishwa, ambaye yupo katika kipindi cha majaribio, probation period, yule hatokuwa na likizo ya uzazi kama ya mtumishi wa kawaida. Tumekuajiri leo, una miezi 6, una mimba, umeenda kuzaa, mjamzito, umeenda kujifungua, manake likizo yako tofauti na yule mtumishi aliyopo wa kudumu. Sawa eh? Kwa hiyo sio ya kutuletea tu haki yake anao binadamu, lakini hakutimiza utaratibu, yupo katika kipindi cha majaribio. Nafahamiana eh? Kwa hiyo likizo utaratibu wake unaeleweka pale unapopata katika mtoto wa kawaida, wanapokuja mapacha pia utaratibu upo umewekwa. Hiyo ni haki yako ya msingi. Kuna haki ya likizo bila malipo, leave ya nini? Bila nini likizo bila malipo, kwa maana ya kuwa unakwenda likizo bila malipo, bila kulipwa, unakuwa mtu unakwenda kufanya shughuli nyingine. Kwa utaratibu umewekwa na mambo ya msingi yamewekwa pale. Je, unajiunga, unakwenda kujiunga na mashirika ya kimataifa, unamfuata mume, unampeleka mgonjwa, utaratibu umewekwa. Au umemfuata mume au umemfuata mke nje alikuwa yupo, unachukua likizo yako. Naye vile vile likizo bila malipo ina vipindi vyake ambayo haitakiwi kuzidi zaidi ya vipindi viwili katika kupewa likizo bila ya malipo. Unatakiwa uende, kama unataka kuomba nyingine umemaliza, maana unatakiwa urudi uombe tena nyingine ukubaliwe ili uweze kuondoka. Kwa hiyo ni haki yetu ya msingi. Umekuja, limekuja shirika zuri linasaidia na serikali na mchango wake litakuwa mkubwa na wewe mwenyewe utafaidika. Basi imetambua kuweza kwenda kujiunga na shirika hilo, baadaye utarudi au baadaye utaweza kurudi na kuweza kuomba nyingine, na baadaye utaweza kutoka katika utumishi wa umma.
Jina naitwa Fatma Hamdani Mohamed, ni karani mahakama ya ardhi. Nilikuwa na maswala mawili. Swala la kwanza linatokana kwenye haki za mwajiriwa ambalo linatokana kwenye haki ya kupewa mkataba wa ajira. Swali langu liko hapa, ni nani anastahiki kuwa na mkataba original kati ya mwajiri na mwajiriwa? Alafu swala langu la pili ni kwa muda gani mtumishi baada ya kuthibitishwa anastahiki kupata likizo ya kawaida?
Naitwa Mwajuma Ali Musa, katibu muhtasi mahakama ya ardhi. Naomba kuuliza kuhusu haki ya likizo ya uzazi. Tunajua kwamba anajifungua mtoto mmoja anapata siku 90 kwa likizo la kawaida. Je, wale wanaopata mapacha iwe wawili au watatu wanakuwa wanastahiki siku ngapi?
Ya upandishwaji vyeo, madhumuni ya upandishwaji vyeo, walengwa wa upandishwaji vyeo ni nani au walengwa hasa. Vile vile tutazungumzia vigezo vya upandishwaji vyeo, wajibu wa mamlaka husika katika upandishwaji vyeo. Kutakuwa kuna fomu za upandishwaji vyeo, tutaizungumzia kwa muktasari wake, sehemu ya fomu hizo, na baadaye tutaweza kuhitimisha muweze kuweza kuifahamu. Kwa hiyo Tunapozungumzia masuala ya upandishaji vyeo katika utumishi wa umma, tunazungumzia zoezi la upandishaji vyeo katika utumishi wa umma, tunasema ni utekelezaji wa maelekezo ya sera ya utumishi wa umma ya mwezi Oktoba 2010. Sera ile imezungumzia zaidi ukinaposoma katika mkakati wa kisera 6.4 Roman number 6 imetoa ufafanuzi kuhusiana na masuala ya promotion katika utumishi wa umma. Kwa hiyo ni takwa la kisheria, takwa la kisera, takwa la kanuni ambalo tunapaswa sisi kama watumishi wa umma tuweze kutekeleza ili kila mmoja aweze kupata pale anapostahiki kuweza kupata. Sasa tumezungumzia hiyo kwa maana, kwa maneno mengine niite kwa ufupi kama ni chimbuko la hii promotion imetokea wapi mpaka hapa tulipofika. Maana halisi ya upandishaji vyeo katika utumishi wa umma ina maana gani? Upandishaji cheo katika utumishi wa umma ni kile kitendo tunasema cha kupandishwa daraja katika kada husika, katika ngazi ya chini au ngazi ya sasa ambayo yuko nani aliyopo ule mtumishi kwenda ngazi ya juu kiutendaji kwa mujibu wa miundo ya utumishi. Kwa maneno mengine hapa tukizungumza, tunazungumzia vile vyeo ambavyo vinaanza na maafisa katika taasisi zetu, maafisa fulani, maafisa fulani, hawa wasaidizi maafisa, hawa maafisa wasaidizi, hawa watoa huduma, kada zote zilizomo ndani ya taasisi zetu, ndio tunazungumzia jinsi ya kuweza kuzipandisha, kwa maana kuwapandisha promotion. Inawezekana tuna walinzi watatu au wawili, lakini mlinzi huyu ana miaka 30 au mlinzi huyu ana miaka 20 au mlinzi huyu ndo kwanza ana miaka miwili au mitatu ya kazi. Sasa tunawatofautishaje? Tunawatofautisha kwa kuwaweka kulingana na vyeo vyao. Tunawatofautisha vyeo vyao hivyo tutavipata vipi? Tutavipata kwa elimu husika na tutavipata kwa uzoefu, kwa maana kuzingatia uzoefu kulingana na kada husika. Sasa sifa za kielimu na sifa za kiuzoefu zinatusaidia kuweza kujua huyu atakuwa daraja lipi na huyu atakuwa daraja lipi, tofauti wao upi, au wameingia siku moja. Kama wameingia siku moja kwa kada moja, wanastahiki kulipwa kwa utaratibu upi? Nafikiri tunafahamiana. Sasa tunasema upandishwaji cheo utafanyika baada ya tathmini ya upimaji utendaji kazi kwa kipindi cha miaka 3 mfululizo, ambao huenda sambamba na mabadiliko ya mshahara na majukumu. Sasa tunapotoka huko nyuma, tulikuwa kidogo tuna changamoto kubwa. Changamoto kubwa kwa watumishi wengi walikuwa wana vyeo zaidi vya kinadharia, mtu anasema tu, ambavyo havikufuata taratibu kwa sababu ya utekelezaji wake ulikuwa haukuanza rasmi. Sasa tunatakiwa tutoke katika eneo hilo, tunatakiwa tuende katika eneo ambalo sasa watu wataweza kupandishwa vyeo vyao. Katika kupandishwa vyeo hivyo itaendana na sambamba na yale majukumu ya mtumishi husika, pamoja mbali ya majukumu, pamoja na nini, na kupata stahiki za daraja husika. Lakini haya mambo tunayazungumza hayotokuwa automatic tu kwa kuwa upo pale katika utumishi wa umma basi cheo kitakuja tu utapandishwa. Hapana, lazima cheo sasa inabidi utoke jasho kuweza kukipata, kwa maana lazima utekeleze vizuri majukumu yako, ufikie viwango vilivyokusudiwa, kwa maana ya appraisal yako angalau ifike asilimia 65 kwa kila mwaka utakapofanyiwa tathmini. Baada ya kushakufikia kiwango hicho ipendekezwe, baada ya kushakupendekezwa ndio unaweza ukafikia kupandishwa cheo kutoka daraja liliopo uliokuwepo sasa kupelekwa daraja liliopo juu zaidi. Ukipelekwa daraja lililokuwepo juu zaidi, kwa maana ya kwamba iendane ile daraja lilokuwepo iendane na nini? Na stahiki. Tunafahamiana? Iendane na stahiki za nini? Stahiki za cheo hicho, kwa maana ya kwamba upewe majukumu yanayolingana na daraja lako pamoja na upewe stahiki zinazoendana na daraja hilo. Tunapozungumzia masuala ya madhumuni hasa katika upandishwaji huu, tunasema Kwanza tuelewe dhana ya kuwa upandishaji huu utafanyika kila baada ya miaka 3 kutoka katika daraja moja hadi katika daraja nyingine, lakini lazima uwe umefikia kiwango kilichokusudiwa, kwa maana umefikia ile asilimia iliyolengwa. Kwa hiyo utaona kwamba pale mtumishi atatekeleza majukumu yake ndani ya kipindi cha miaka 3 mfululizo. Katika kutekeleza majukumu yake mtumishi huyu ndo ataweza sasa kupandishwa baada ya kufikia kwanza, atathminiwe. Haitakuwa automatic tu, lazima utathminiwe. Baada ya kutathminiwa ndio utaweza kupandishwa kutoka daraja moja hadi daraja jingine. Sasa sisi tunazungumza haya kwa maana gani? Tunazungumza haya kwa maana ya kwamba tunataka sasa kuhakikisha ndani ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar sote tunakuwa tuna uelewa. Tuna uelewa mmoja tunapozungumzia masuala haya ya upandishwaji vyeo. Si wengine wanatafsiri vingine, wale kule wanatafsiri vingine, ile definition kamili inakuwa haiwezi kupatikana. Sasa lengo kubwa ni kutoa taswira. Taswira tunapoizungumzia hapa, taswira sahihi ya upandishwaji vyeo na umuhimu wake katika utumishi serikalini, ili kuwa na mtazamo mmoja katika suala hili. Tutakapokuwa na mtazamo mmoja katika serikali, itaweza kutusaidia sisi. Kutusaidia kufanya nini? Kuondokana na utashi binafsi na upendeleo katika kuwapandisha vyeo watumishi. Tutakapoweza kuondokana na utashi binafsi ya kuwapandisha vyeo watumishi, maana yake nini? Maana yake sasa itatusaidia sisi kuweza kuondoa manunguniko na malalamiko katika utumishi wa umma. Kwa maana sasa kila mmoja atakuwa anaelewa tukizungumza promotion hasa definition yake ni nini na inaishia wapi na mamlaka ipi inafanya na kwa vigezo kipi. Hivi sasa vitaweza kutusaidia kuweza kuondoa manunguniko, kwa maana ya kwamba sasa hakutokuwa na upendeleo, kwa sababu ukitaka kufanya upendeleo, maana yake kuna vitu vinakuongoza ambavyo wewe vitakufanya na upendeleo wako usiweze kufanya. Kwa hiyo ndio maana tukasema kuwa na taswira sahihi ya upandishwaji vyeo na umuhimu wake katika utumishi serikalini, ili kuwa na mtazamo wa pamoja katika swala hili. Vile vile utaondosha utashi ubinafsi na upendeleo katika kuwapandisha vyeo watumishi. Manake hapa ndo kuna kuwa pana malalamiko. Yule kaajiriwa kaja jana tu, yule kuja jana sasa hivi yeye kashapata cheo kuliko mimi, au yule hivi, au yule kaajiriwa mimi nimemzidi hapa elimu lakini yeye ana mshahara mkubwa kuliko mimi. Mambo haya ndio yanakwaza ufanisi katika utekelezaji wa majukumu ndani ya serikali. Sasa haya mwarobaini yake ni sasa kuwa na utaratibu mzuri wa kuweza kuwapandisha kwa kutumia vigezo. Nani anastahili kuwa yupi na nani anastahili kupandishwa kufikia wapi. Sasa hapa tutakapoweza kuyafanyia kazi ipasavyo, ndio ataweza kutusaidia sisi kuondokana na manunguniko na malalamiko katika utumishi serikalini. Kwa maana sasa hivi mtu akipandishwa inajulikana, kwa hichi alichokifanya huyu anastahili kupandishwa cheo. Na cheo hichi tunachozungumza inawezekana ikawa cheo nyinyi mnafikiria vyeo mbalimbali, lakini hapa zaidi mimi nazungumzia vyeo vya kimuundo. Kwa maana watumishi wa umma sisi hapo tulipo tunatakiwa tupande, tutofautiane, alokuja mwanzo na alokuja mwisho, kwa elimu na kwa uzoefu. Kila mmoja na daraja lake, kila mmoja ana kada yake, nafahamiana eh? Kwa hiyo hayo ni mambo ya kuweza kuyazingatia ili kuweza kuondoa manunguniko serikalini. Sasa tunapozungumzia dhana ya upandishwaji vyeo, tunasema katika utumishi wa umma kuna mitazamo mbalimbali juu ya dhana ya upandishwaji vyeo kwa watumishi wa umma kama ifuatavyo. Wapo watumishi wa umma wanaamini mtumishi kumbadilisha kada ni njia mojawapo ya kumpandisha cheo. Wako watumishi wanaamini, nipo hapa nilipo, ukiniondosha hapa Ukanipeleka kada ile kule, maana yake mimi nishapanda cheo. Si tunafahamiana? Nafikiri tunajua kubadilisha kada, si ndio? Hata kama anakwenda kada hiyo kwa elimu ile ile anayoitumia huku, lakini anaamini kile kitendo tu cha kumtoa pale alipo kumpeleka katika kada nyingine kwake ni promotion. Nafahamiana eh? Anaamini hiyo ni nini? Ni promotion. Wapo. Na tuwe wa kweli, kipindi cha nyuma walimu wengi waliamini kwa mwalimu ukiwa kada ya ualimu na kwa wewe uko chini. Hapa hapa walikuwa walimu mwanzo kabla hajaja hapa eh? Wengi eh? Eh? Basi mlipokuwa walimu mlikuwa mkiamini kwa kule ualimu kule nyie mko chini. Kwa sababu mimi nazungumza kila siku na rafiki zangu wengi tu. Jambo la kwanza ukutana naye kwambia niondoshe huko kwenye kada ya ualimu, nitafutie sehemu nyingine unipeleke. Sasa sijui sababu gani ilowafanyia hivyo, lakini ipo dhana hiyo imejengeka ya kwa baadhi ya watumishi wa umma wanaamini wakibadilishwa kada, akihamishwa kwa alipo, akipelekwa sehemu nyingine, yeye kwake ni promotion, kwake ni nini? Ni kupandishwa cheo au kupandishwa daraja. Sawa. Kwa hiyo wao wapo.
Mchango mkubwa sisi tumeweza kufanikiwa kuyatoa mafunzo haya. Kama mnavyofahamu, mafunzo haya yalikuwa ya siku tatu, na siku ya kwanza tulijifunza masuala ya rushwa. Siku ya pili, siku ya Jumamosi jana, tulijifunza wajibu na haki za watumishi wa umma, lakini pia tukajifunza maadili katika utumishi wa umma. Na siku ya leo mafunzo yetu yalijikita katika masuala ya uongozi, usimamizi na uendeshaji, ambapo kufikia tija na mafanikio katika taasisi. Lakini pia tumejifunza masuala yanayohusiana na promotion, yani upandishaji wa madaraja na haki za mfanyakazi katika kupata kupandishwa daraja. Tunajua mafunzo haya yametupa faida kubwa sana, na faida tuliyoipata ni kuboresha huduma katika taasisi yetu, lakini pia kujenga uwezo kwa watendaji wetu. Lakini mafunzo haya pia yamesaidia kuleta weledi na taaluma kwa watumishi kwa kada tofauti tofauti. Lakini pia mafunzo haya yatasaidia kuimarisha na uongozi katika taasisi yetu na kuleta uongozi wenye tija. Baada ya kusema hayo, nasema kwamba mafunzo haya hayafungwi, lakini yanaahirishwa, kwa sababu tukisema yanafungwa tutasema ndo basi, lakini tukisema yanaahirishwa kwamba nasi tunajipanga tena kuhakikisha kwamba tunatoa fursa kwa watumishi wetu kupata mafunzo, na tunaahidi kwamba mafunzo haya tutayaendeleza pamoja na mengine ili kujenga uwezo kwa watumishi wetu.
Farijika sana na nimefurahi kwa viongozi wetu kututayarishia mafunzo haya ili kutufanya tuwe tayari katika kutoa huduma zetu kwa wanajamii. Ukizingatia sisi ni mahakama ya ardhi na wateja wengi ambao tunapokea basi wanakuja pale wana shida na wanahitaji huduma zetu, na tunahitajika tuwapokee vizuri. Na kwa mafunzo yanayoambatana na rushwa, basi hivi sasa naamini kwamba tutakuwa vizuri katika kujiepusha na jambo hili, ukizingatia kwamba linawezekana likaondoa haki na kuondoa uaminifu kwetu, na pia wateja wetu kutokutuamini vya kutosha juu ya huduma zetu ambazo tunatoa. Kwa upande wa taasisi yangu, basi na waasa kwamba tuyapokee mafunzo vizuri na tuyafanyie kazi, kwa sababu tutakapofanyia kazi basi tutafanyia haki taasisi yetu, vile vile tutaifanyia haki serikali kwa ujumla, kwa sababu hili swala sio zuri na linawezekana na ndivyo lilivyo hasa, inawezekana ikatoa uaminifu kwa serikali kwa ujumla, kwa wananchi wake.
Mafunzo haya nimepokea vizuri kwa vile kwamba mara nyingi kunatokea tuma tu, kwa sababu katika mfumo wa mahakama kunakuwa na shida kwamba upande ambao hautoridhika basi kunakuwa na shida kuridhia na matokeo yale. Kwa hiyo mara nyingi kwamba pati zenyewe zinatoa malalamiko mengi kuhusiana na matokeo ya kesi yenyewe. Kwa hiyo tumeyapokea na watendaji wenzangu wamepokea vizuri na tumefurahisha, na tunamshukuru mwenyekiti wetu aendelee na mara nyingine tena kutupa semina kama hii. Nilichojifunza haswa ni athari ambazo mtendaji wa mahakama atakuwa kaipokea hiyo rushwa na athari zake, kwa sababu wengi wao walikuwa hawafahamu athari za rushwa zikoje na kuna aina ngapi za rushwa. Kwa hiyo tumepata ufafanuzi mzuri, na rushwa inatembea katika utaratibu ambao ni endelevu ya ambukizi. Inaweza ikawa ya uwakala,